Atakumbukwa kwa mema yake. Ndivyo unavyoweza kusema kutokana na viongozi mbalimbali kutoa salamu za rambirambi wakimkumbuka, akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Kenya William Ruto, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau. Balozi mkazi wa Aga Khan naye akaeleza kuhusu kifo cha mtukufu Aga Khan.
Alijaribu kuboresha maisha ya jamii ya watu wa nchi ambazo walikuwa wanaishi bila kujali rangi, jinsia, kabila au dini. Kwa hiyo kuna sekta zote hizi ambazo zinalenga kuinua maisha ya wananchi, amejitahidi kufanya hivyo. Na tunaomba tu kwamba hii kazi ambayo success ambayo atakayefuata ataendelea na hizi kazi hapa nchini. Tumeanza hii tangu tulipopata uhuru. Unajua Aga Khan Hospital ilifunguliwa mwaka 1964 na Rais Nyerere alifungua ile hospitali wakati ule. Ilianza na vyumba 35, 35 rooms. Leo tuko kwenye vyumba 170. Kwa hiyo kuanzia independence tulikuwa tunaziwekeza kwenye nchi hizi, kwenye miradi hizi.
Anakumbukwa kama kiongozi wa kiroho ulimwenguni na mhamasishaji wa amani, maendeleo ya mshikamano, huku akitajwa alivyosaidia kutimiza malengo ya maendeleo endelevu SDGs na ushirikiano wake na UN katika kufikia malengo hayo. Aga Khan ni mwanzilishi wa mtandao wa maendeleo ya Aga Khan AKDN ulioleta tija kwenye maeneo mbalimbali katika sekta ya afya, elimu, utamaduni na uwezeshaji kiuchumi, ikiwemo hospitali ya Aga Khan nchini pamoja na kampuni mbalimbali. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.